Kujifunza kwa Mheshimiwa Lowassa kwenye siasa zake, msimamo yake, lakini pia uongozi wake. Karibu sana.
Mheshimiwa Lowassa kama mwanasiasa kwa kweli alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo, lakini misimamo yake ilikuwa ni misimamo ambayo ilikuwa inazingatia hoja, na mlikuwa mkikubaliana kitu lazima mkifanye. Msipokifanya au ukaenda njia tofauti mtatofautiana. Lakini kubwa zaidi kwa Mheshimiwa Lowassa ni staili yake ya kazi. Unajua kuna staili ya kazi mtu anafanya, anaagiza vitu kwa mbali, lakini kuna mtu anakuwa yuko hands on, yuko kwenye anafuatilia kitu kwa karibu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu wa kwenda field, anafuatilia, na haswa kama mtakumbuka wakati serikali imeanzisha sera ya kujenga shule za kata, alifanya ziara almost nchi nzima kufuatilia utekelezaji wa ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo kwenye swala la uchapakazi nafikiri hakuna mjadala, hakuna ubishi. Alikuwa ni mtu ambaye alifahamika kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini alikuwa ni mtu ana roho nzuri. Unajua lazima kama kiongozi uwe na roho nzuri. Alikuwa mtu mwenye upendo wa dhati, anawapenda watu, ana hofu ya Mungu. Na kwa kweli kwangu mimi he was more than polished, he was a completely polished politician. Kwa hiyo tumesikitika kwamba Mwenyezi Mungu amemuita. Kwa hiyo sisi kama vijana tumejifunza mengi kutoka kwake. Kwa mfano uvumilivu, alikuwa ni mtu mvumilivu sana. Kwenye changamoto za kisiasa aliweza kuvumilia. Unajua safari ya kisiasa ni ngumu, ina milima na mabonde. Kwa hiyo lazima pia uwe na mtu ambaye una uwezo wa kuvumilia. Kwa hiyo kuna mengi tumejifunza, lakini tunasikitika kwamba ametuacha. Kwa nini usitekeleze? Uache kazi izungumze. Wacha kazi izungumze.